Toka Manyoni umefanya kazi mbalimbali pale ikiwepo kutembelea tawi namba 7 pale Samaria, lakini umetembelea hospitali yetu ya wilaya Manyoni, lakini umetembelea ujenzi wa chuo cha VETA pale Manyoni. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni na kushukuru sana kwa kuja kututembelea Manyoni. Na nichukue nafasi hii vile vile nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni aliniamini akaniteua kuwa naibu waziri kwenye ofisi yake kwenye upande wa mipango na uwekezaji. Kama nilivyotangulia kusema pale Manyoni, naomba unifikishie salamu zangu hizi na shukrani nyingi sana kwa niaba ya watu wa Manyoni, na watu wa Manyoni wanamshukuru sana kwa heshima hii aliyotupatia. Mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, mimi nikuhakikishie sisi kama ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kuhakikisha mipango yote ya serikali inafanyika vizuri, lakini uwekezaji ndio kipaumbele cha dira ya 2050. Na hivi karibuni tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango elekezi wa muda wa miaka 25 ambaye tayari baraza la mawaziri limeshapitisha, lakini tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango wa miaka 5 ambaye baraza la mawaziri limeshapitisha, na tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango wa mwaka mmoja wa maendeleo. Mimi ni waahidi hawa wa Tanzania na watu wa Manyoni, kwanza naomba tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, niwaombe watu wa Manyoni na Watanzania, ili haya maendeleo yaweze kutokea, ili tuanze utekelezaji wa dira 2050 ambayo tunauanza Julai mwaka huu, tunahitaji kutunza amani. Amani ndiyo kila kitu. Tunapokuwa na amani ni rahisi sana kufanya maendeleo. Sisi kama wizara ambayo tunadili na uwekezaji, wawekezaji wetu wanataka kuja Tanzania na wameendelea kuja. Ili waendelee kuja, lazima tutunze amani yetu. Niwaombe sana watu wa Manyoni, tuwe chanzo cha kutunza amani yetu, na mmeona Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 4 iliyopita amefanya mambo makubwa sana pale Manyoni. Sisi ameleta miradi mingi sana, na leo hii mgeni rasmi umepita na umeshuhudia. Baada ya kuyasema haya, na kukaribisha tena Manyoni, na tumefurahi kwa ajili ya ujio wako. Asante sana, asante sana. Taifa, karibu sana Itigi, karibu sana Manyoni. Umetoka Manyoni, umefanya kazi mbalimbali pale ikiwepo kutembelea tawi namba 7 pale Samaria, lakini umetembelea hospitali yetu ya wilaya Manyoni, lakini umetembelea ujenzi wa chuo cha VETA pale Manyoni. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni na kushukuru sana kwa kuja kututembelea Manyoni. Na nichukue nafasi hii vile vile nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni aliniamini akaniteua kuwa naibu waziri kwenye ofisi yake kwenye upande wa mipango na uwekezaji. Kama nilivyotangulia kusema pale Manyoni, naomba unifikishie salamu zangu hizi na shukrani nyingi sana kwa niaba ya watu wa Manyoni, na watu wa Manyoni wanamshukuru sana kwa heshima hii aliyotupatia. Mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, mimi nikuhakikishie sisi kama ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kuhakikisha mipango yote ya serikali inafanyika vizuri, lakini uwekezaji ndio kipaumbele cha dira ya 2050. Na hivi karibuni tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango elekezi wa muda wa miaka 25 ambaye tayari baraza la mawaziri limeshapitisha, lakini tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango wa miaka 5 ambaye baraza la mawaziri limeshapitisha, na tunaenda kukamilisha utengenezaji wa mpango wa mwaka mmoja wa maendeleo. Mimi ni waahidi hawa wa Tanzania na watu wa Manyoni, kwanza naomba tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, niwaombe watu wa Manyoni na Watanzania, ili haya maendeleo yaweze kutokea, ili tuanze utekelezaji wa dira 2050 ambayo tunauanza Julai mwaka huu, tunahitaji kutunza amani. Amani ndiyo kila kitu. Tunapokuwa na amani ni rahisi sana kufanya maendeleo. Sisi kama wizara ambayo tunadili na uwekezaji, wawekezaji wetu wanataka kuja Tanzania na wameendelea kuja.
Ili waendelee kuja, lazima tutunze amani yetu. Niwaombe sana watu wa Manyoni, tuwe chanzo cha kutunza amani yetu, na mmeona Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 4 iliyopita amefanya mambo makubwa sana pale Manyoni. Sisi ameleta miradi mingi sana, na leo hii mgeni rasmi umepita na umeshuhudia. Baada ya kuyasema haya, na kukaribisha tena Manyoni, na tumefurahi kwa ajili ya ujio wako. Asante sana, asante sana.